Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tutaenda kusoma neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 29 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 29 mstari wa 15 mpaka 16. Maneno ya Mungu yanasema: ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani. Nao husema, ni nani atuonaye? Nani atujuaye? Ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu. Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu. Haleluya. Inawezekana wengine tunaweza tukafahamu au hatufahamu, lakini huyu Isaya ni miongoni mwa wale manabii wakubwa. Katika Biblia tunaona wako manabii wadogo, lakini pia wako manabii wakubwa. Kwa miongoni mwa manabii wakubwa, Isaya naye ni miongoni mwao. Haleluya. Na haya maneno aliyapata pale alipokuwa ameona maono. Yako maono ambayo Mungu alimfunulia. Na ukija kufuatilia hiki kitabu cha nabii Isaya kinazungumza kwa habari ya kukemea dhambi, lakini pia kinazungumza hasa kwa habari ya unabii wa kuja kwake Yesu Kristo, kufa kwake, lakini pia na kuondoka kwake. Haleluya. Tumesoma hapa katika hiki kitabu cha nabii Isaya sura ya 29, 15 na 16. Ni miongoni mwa huu unabii au maono ambayo Mungu aliweza kumwonyesha. Na haya maneno yanasema hivi: ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani. Nao husema, ni nani atuonaye? Ni nani atujuaye? Na anasema kwamba ninyi mnaharibu mambo. Je, mfinyanzi anaweza kumwambia, au kitu kilichofinyangwa kinaweza kikamwambia aliyekifinyanga ya kwamba hukunifinyanga hivi? Au je, kitu kilichoumbwa kinaweza kikamwambia yule aliyekiumba ya kwamba hana ufahamu? Haleluya kanisa. Huu ni ujumbe ambao Mungu ameuleta siku ya leo. Na Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha wakati kwaya moja imetoka kuimba kwa habari ya watu kufanya mambo kwa siri. Lakini pia ikaja kwaya nyingine ikazungumza habari ya kufanya mambo ya aibu. Kwa nikagundua kabisa ya kwamba ndani ya kanisa yako mambo wakati mwingine yamekaa kwa siri, au inawezekana wakati mwingine tunamtumikia Mungu, lakini yako mambo ambayo tunayatenda au wakati mwingine tunayafanya tukiwa gizani. Lakini wakati huo tunasema ni nani atuonaye, ni nani atujuaye? Haleluya. Na ndio maana tunamuona huyu nabii Isaya akiwa anayazungumza haya maneno baada ya kuona katika maono ya kwamba ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao. Maana yake ukiona ole, maana yake anakupa tahadhari. Maana yake mbele yako mabaya ambayo yanakuja. Na ndio maana nasema ole, maana yake angesema heri, maana yake angemaanisha kwamba wamebarikiwa. Lakini anasema ole wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao. Maana yake yako mambo ambayo wanafanya, inawezekana kwa kificho, inawezekana mahali pa siri ambapo kwa macho ya kibinadamu hauwezi ukaona, lakini wanasema ni nani atuonaye? Inawezekana wanasema mchungaji hawezi kuniona, mzee wa kanisa hawezi kuniona, inawezekana wako watumishi wengine hawezi kuniona. Lakini je, swali linakuja, je, kitu ambacho kimefinyangwa kinaweza kikamwambia yeye aliyekifinyanga kwamba hukunifinyanga hivi? Haleluya kanisa. Kama ambavyo wakati mwingine kama kanisa tunaweza tukakaa tukawa tunafanya mambo yetu kwa siri, alafu wakati tunasema hakuna anayetuona, Mungu hawezi kuniona, lakini kumbuka yeye ndiye aliyekufinyanga. Mpaka leo unaimba hivi, yupo Mungu aliyekufinyanga. Mpaka leo unaweza ukavaa ukatembea vizuri, yupo yeye aliyekufinyanga, yupo yeye aliyekuumba, na ndio maana unatembea. Kwa hata kama yako mambo unafanya kwa siri, yupo yeye ambaye anayaona mambo yaliyoko sirini. Haleluya. Maana neno la Mungu linasema jicho lake linaona kila mahali, wala hakuna mahali pa kujificha. Sikia kanisa la Mungu, kuna wakati mwingine unaweza ukafanya mambo ukafikiri kwamba Mungu hakuoni, lakini nisikilize siku ya leo, jicho la Mungu ambalo ndilo limekuumba, limekufanya wewe ukawepo hapa, linakuona Mahali popote unapokuwepo, haijalishi wakati mwingine ukawa mwimbaji mzuri, haijalishi ukawa unaomba vizuri, haijalishi ukawa unatoa sadaka, inawezekana na umepata kibali mbele za mchungaji, lakini nataka nikwambie kwenye ibada ya leo ya kwamba ole wewe unayemficha Bwana mashauri yako, alafu unasema ni nani anionaye, ni nani anijuae? Kumbuka Yesu yu karibu kuja. Haleluya, haleluya. Nisikiliza mtu wa Mungu, yako maisha unaweza ukaishi ukaona ni mazuri kwa macho ya kawaida, yako matendo unaweza ukayafanya, hata inawezekana mume wako asijue, hata mke wako asijue, hata kiongozi wako wa kwaya asijue, lakini yuko Mungu anayeona sirini. Hey, haleluya. Na ndio maana imefika mahali kanisa la leo limeharibika, kwa sababu wengi hawapendi kusema kweli, wengi hawataki kusikia ya maovu unayoyatenda sirini. Haijalishi hata mchungaji wako kama hajui, lakini yupo Mungu anayeona. Narenga ndume kamanya leo alipo Yesu ujamenye. Haleluya. Umekuwa mwimbaji mzuri wa kwaya, narenga bandu kuketa kuti kuimba, lakini kaangalia matendo anayoyafanya ni aibu. Biblia inasema ni aibu hata kuyanena, sio soni na pakuchola. Umekuwa mwimbaji mzuri, lakini upimbi ndome kwa mwinako, umebeba mume wa mwenzio, hata aibu hauna, lakini ukisimama unaimba abantu kuti tumebarikiwa. Watu wanasema tumebarikiwa na huyu mwanamke. Hey, ni aibu hata kuyanena, ni aibu hata kuyanena. Wivu wa Bwana unanila. Neno la Mungu linasema ole wako, ole wako, ole wako, ole wako. Wakati mwingine naringa kusosia mienda, hata kama unatoa nguo unafikiria hakuna anayekuona. Mungu aliyekufinyanga na pale alipopaumba pale anaona kila kitu. Naringa kutena juma tekuombona, hata kama unasema hakuna anayeniona, lakini yupo Mungu anayekuona. Hata unapotoa nguo zako wewe mwanamke, wewe baba, imefika mahali mpaka ndoa yako imeharibika, mke wako yuko kwenye mateso, mke wako analia, umetelekeza na watoto, dhambi imekuwa mbaya, dhambi imeleta uharibifu kwenye ndoa yako. Ni nani akusaidie? Neno la Mungu linasema ole wako, ole wake anayemficha Bwana mashauri yake. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa, matendo yako yamo gizani. Na waona jitetea, unasema hakuna anayeniona, mbona nipo kwenye kwaya, mbona mimi nimekuwa mwombaji mzuri. Sikiliza, wako watu siku hizi wameingia kwa siri mpaka kwenye maeneo ya maombi, akianza kuomba unasema nimebarikiwa na huyu mwanamke kutirori ni mwagi ukikuruchu na rengi tola ambasi ya bure, anafunga ukimwambia siku 10 yumo, ukimkuta baba ukimwambia siku 10 yumo, lakini yako matendo anafanya ni aibu hata kuyanena. Umeua wenzako, umeua mpaka watoto wako, ni nani akusaidie? Neno la Mungu linasema ole, neno la Mungu linasema ole. Mungu aliyekufinyanga, Mungu aliyekuumba anakuhurumia, na ndio maana amemtuma Nabii Isaya kukuambia, kukutahadharisha. Kama anasema ole, maana yake yako mabaya yanakuja. Haleluya, haleluya kanisa. Na ndio maana ukiangalia hata makanisa ya leo, wakati mwingine uchafu mwingi umebaki. Ndio maana hata ukikuta watu wa mataifa wakikwambia unaenda wapi kanisa, anasema si afadhali nikabaki huko, kwa sababu anaona ni afadhali abaki nje, maana yako mambo mabaya yanafanyika ndani ya kanisa. Alafu tukuifikirisha nusu tukutetejo jwanu kutubona tukuimba itoro. Unajua mimi nilianza Moravia nitoka miaka ya zamani, sisi ndio tuliojenga ushirika huu. Sikiliza, wako waliojenga, wengine walishakufa na historia yao imekatika. Wewe ni nani ambaye unajitia moyo kwa habari ya jengo? Ni nani ambaye unajitia moyo kwa habari ya dhehebu? Ni nani unajitia moyo kwa habari ya kanisa? Umebaki na historia ya kwamba inawezekana kwenye hili kanisa nimekuwa mtoaji mzuri wa sadaka, hata wakati mwingine mapato inawezekana fungu la 10 limekuwa ni kubwa, lakini nisikilize, kama yako matendo unayoyafanya mabaya, hata hiyo sadaka haipokelewi mbele za Mungu. Haleluya, haleluya kanisa, haleluya kanisa. Neno la Mungu linapokuja kwako, maana yake unatakiwa kutengeneza, unatakiwa kubadilika. Narenga kuimba, hata unapoimba hakika uimbe katika roho na kweli, maana wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli, sio kumwabudu mwilini, sio kumwabudu kwamba mchungaji akufurahie, sio kuabudu kwamba watu waseme fulani anaimba vizuri. No, unatakiwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Na utakatifu. Ukifuatilia kanisa leo, mtu anaweza kapiga kasauti kutirori leo kuimba, lakini hakuna utakatifu ndani yake. Hakuna mambo mazuri ndani yake. Mungu anapoona anaona kwake ni makelele, anaona kwake ni upuuzi. Kwa nini? Kwa sababu amejiungamanisha na mambo mabaya. Lakini nataka nikwambie kwenye ibada ya leo, neno la Mungu linasema ole. Maana yake wakati mwingine ubadilike. Unatakiwa kugeuka, unatakiwa kuacha hayo mambo ya siri ambayo hakuna hata mtu anayejua, hakuna hata mtu mwingine ambaye anafahamu, hakuna mtu mwingine ambaye anajua nini unachokifanya. Mwingine hata akitoka sasa hivi unaimba kwaya vizuri, akitoka sasa hivi amekutana na mage, tukaganire poki, tukaganire kura, lakini ni mke wa mtu, ni mume wa mtu, anaondoka, ametoka kwenye ibada, umetoa na sadaka, lakini kaangalie mambo gani unaenda kuyafanya. Tutaenda kukutana sehemu fulani, Mungu anawaona. Ruro mkwanda na mungete fijo kumaso vile mnavyoanza, Mungu yupo, anaona mambo yanafanyika kwa siri. Wako vijana wengine unakuta ni kijana mzuri, ukimwangalia anaimba vizuri, lakini angalia mambo yake anayofanya ni aibu mpaka kunena. Haleluya! Imefika mahali yani kuchezea tu mabinti za watu. Na wewe binti, fika mahali badilika, heshimu nafasi Mungu aliyokupa, achana na mambo ya kuchezea na wanaume. Sema sasa yatosha, wamekufunua nguo yatosha. Kila siku kutitoa une ungwite kitoro renga nege uko kwa mtakatifu. Huo sio utakatifu, huo ni uchafu. Anasema heri wazifuao nguo sasa wapate kupumzika baada ya tabu zao. Fika mahali sema yatosha. Fika mahali ya kwamba amenigeuza yatosha, narenga kwenda. Hata unapotembea wanasema hey, mbwa jikindi hapo. Niongee kwa Kiswahili, wanasema mbwa amepita hapo. Yaani imefika mahali unaitwa mbwa, binti wa watu. Ukitembea naringa bado kukuketa. Watu wanapokutazama wanasema ila ameumbwa vizuri, ila huyu binti mzuri. Lakini imefika mahali umepewa jina la mbwa. Papo kwenda kuisei toro. Uwe ni mzee njoo, uwe ni kijana wewe njoo, uwe sina chips za 1000 wewe njoo, mimi niko huru. Dhambi itakuharibu. Neno la Mungu linasema ole, achana na hayo mambo, achana na mambo ya kujiharibia mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya kanisa. Achana na mambo mabaya, achana na mambo ya usherati, achana na mambo ya uvutaji bangi, achana na mambo ya ulevi. Wakati mwingine umeteseka muda mrefu kwenye mambo ya kunywa pombe, unatoka kanisani, lakini ukisharudi nyumbani pombe, unajua siwezi kulala bila kupiga nionje kidogo. Hey, jituko kwa pakuti na pakuti. Mungu amesema tusifanye mambo ya asili, tusifanye mambo, lakini angalia ukitoka hivi, mchungaji hajaniona, hey, nimekaukiwa. Dhambi. Neno la Mungu linasema ole, linasema ole anayejitahidi kumficha Bwana kwa siri, lakini yako itafika wakati mambo yatakuwa peupe. Maana Mungu akisema amesema, na ujua kwamba yako mabaya yanakuotea mlangoni. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Kitu gani kinakusumbua kwenye maisha yako? Haleluya. Ifike mahali kanisa limwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Isifike mahali tukaabudu kwa namna ya kimwili, kuwapendezesha wakati mwingine wanadamu. Mwingine anasema hivi, kwa mfano nikifa nani atanizika? Kwa amekalia nafasi ya kwamba mchungaji aje anizike, na kuambia atakuzika. Wakati mwingine watapiga na pambio, lakini sikiliza, hautaenda mbinguni kama ahadi ya Mungu alivyosema. Maana yake wewe ni ya jehanamu. Hata kama watu wangekuja kuimba kwaya, kumbuka kwa wakati huo hautakuwepo, pumzi yako itakuwa imekata. Je, utakuwa wapi? Kwa usijifariji kwa sababu ya mchungaji kuja kukuzika. Hebu tafuta kuwa na nafasi na mahusiano mazuri na Mungu aliyekuumba. Leka pa kuifinyirisi. Acha kiburi cha rohoni. Acha wakati mwingine unajificha, unajikaza, unasema ni nani kwani anayeweza kuniambia haya? Kwani hata nikibadilika kuna faida gani? Mbona walikuwepo akina fulani lakini hatuwaoni tena? Hao unasema ni hao. Lakini anasema heri wazifuao nguo zao. Sikiliza, wewe ambao unazifua endelea kufua nguo zako. Na wewe ambaye nguo zako ni chafu, mwambie Mungu ninataka kubadilika. Uendelee kufua. Maana yake matendo yako uendelee kuyatakasa. Hata kama ulikuwa umepotelea gizani, fika mahali sema Mungu nisaidie. Natamani kuanza na wewe kurasa mpya. Neno la Mungu limekuwa likipita, lakini roho ya ukaidi, roho ya ukaidi imekaa ndani yako. Umefika mahali Unasema mimi hapa ndo mzee wa kanisa toka miaka nenda rudi, mimi ndo ushirika huu wa Rema, ndo kiongozi mzuri. Sikiliza, watakaoingia mbinguni hakuna cha mchungaji. Mchungaji huko hapa hataenda mbinguni kwa sababu ya uchungaji. Watakaoingia mbinguni ni watakatifu, sio walimu wa neno la Mungu, sio wahubiri, sio waimba kwaya, sio watu ambao unaona kwa macho ya nyama. Sikiliza mtumishi wa Mungu, liko kanisa ambalo Mungu ndilo analolitaka, ambalo ameahidi kwamba Yesu Kristo ndo atakuja kulichukua hilo kanisa. Sio kanisa hili tunalokaa linaonekana kwa macho ya nyama, lipo kanisa linaloonekana kwa macho ya kiroho. Hilo ndilo ninalotamani ukawepo miongoni mwao. Haleluya, haleluya. Usije ukajifariji kwa habari ya kanisa linaloonekana kwa macho. Watu wanaweza akajua huyu ni mshirika mzuri ndani ya kanisa, lakini kanisa la Kristo lisikutambue wewe. Sasa chagua ukafahamika vizuri kwenye kanisa lako, ukafahamika vizuri kwenye dhehebu lako, lakini kwenye kanisa la Kristo ambalo ndilo analotarajia kuja kulichukua, alafu usitambulikane, kuna faida gani? Unakuwa umepoteza wakati. Na ndio maana Biblia inasema katika Ufunuo ya kwamba mtakatifu nazidi kujitakasa na mchafu nazidi kuwa mchafu, mwenye haki nazidi kuwa nayo. Sikiliza, kama umeamua kuwa mtakatifu, hebu endelea kujitakasa. Dori lengo tukupeleka, kama usikii unasema mimi ni mchafu, basi Biblia inasema endelea kuwa mchafu. Narenga kukwangwani hata kama unakusanya watu 50 potito mwesa na muisege, usi unaficha, usi unafanya mambo kwa siri, weka hadharani. Haleluya. Mwingine anasema naogopa waje waniite changu doa, lakini Mungu anakutazama kute changu doa jora para ifisie na majoro kazi kwa Mungu bari kwa burebe na ni kipindi fulani bari mkoroga bariru mwana kwa Mungu mukuti mundu ujari burebure ngimbo kukanganda bana baba nine ameua mpaka watoto wake, ameua mpaka familia yake, ameua mpaka ndoa yake. Alafu ukimwona unasema huyu ni mpendwa. Mpendwa anakaa na kadiria, nianze na yupi? Wewe fikiria, amekula mpaka mke wake, amekula mpaka mume wake ambaye anampenda, ambaye aliahidi kwamba mimi nitamtii. Akaona haitoshi, akasema sasa naenda kukamata uzao wangu. Kaenda kula na watoto wake, amewamaliza. Sasa wewe umebaki unaambiwa kuna ole, kuna mabaya yanakuja, alafu wewe unajikazakaza upo kwenye kwaya, unaambiwa habari ya wokovu, unakaza shingo, umeshupaza shingo. Sikiliza, hiyo mauti haitakuacha salama. Haujajua ni nani anayetaka kumtafuna wakati huo. Lakini kama umeyasikia haya maneno, hebu badilika. Hebu badilika. Hata kama adui wamekusanyana, inawezekana mara ngapi kwa ajili yako, sikiliza, hawatafanikiwa, kwa sababu yuko Mungu ambaye yupo tayari kutuokoa katika taabu zetu, katika mateso zetu. Hata kama adui atainuka kwa ajili yetu, lakini maadamu tumekaa katika kusudi la Bwana, maadamu tumekaa katika nafasi ya Bwana, hakuna chochote kitakachotutisha. Haleluya. Lakini ukikaidi, sikiliza, hakuna salama yako, hakuna kupona kwako, hakuna wakati mwingine aweni yako. Wako wengine wanaweza kusema, unajua wako watoto wa Sunday wanaimba vizuri, hawa huwa wengine sio vishirikina. Wako watoto, mimi wanawaambia kweli. Kuna mwingine anasema unajua, sio unasema, mimi nasema sio kila mtoto unayemwona mdogo unasema yuko salama. Wako wengine wamepandikizwa angali wako tumboni mwa mama zao. Narenga kutokea takutu twakanaka hatari. Kamekuwa ni hatari, unakaona kanatambaa, kumbe kamepandikizwa ushirikina, kamnatesa mpaka watoto wenzao. Unajiuliza amepandikizwa lini? Sikiliza, hata Yeremia aliambiwa ya kwamba kabla hajatungwa katika tumbo la mama yake Mungu alimjua, na kabla hajazaliwa Mungu alimtakasa. Maana yake wako wengine mpaka wako kwenye matumbo ya mama zao, lakini walishapandikizwa uharibifu. Haleluya. Je, utaponaje sasa usipoujali wokovu wa namna hii? Utaponaje sasa we mwanamke? Utaponaje sasa na familia yako? Utaponaje kwenye ndoa yako? Wako wengine wameleta maonezi na maumivu. Wakati mwingine umekaa unaumia, hakuna wa kukusaidia. Umesema angalau basi niende hata kupata ushauri. Unasema labda nikaombewe ndoa yangu itakuwa salama. Sikiliza, ndoa yako haiwezi kuwa salama mpaka umemruhusu Yesu kukaa ndani yako, maana yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa. Sikiliza, Mungu aliyeruhusu hili jambo ndiye anayetakiwa kushughulika, lakini ukikaidi, sikiliza, naringutie ukatifiki. Bikuisa ito bikukupembera itoro, wanakubebea kirahisi, wanasema si amekaa chaka, ngoja mimi nikafaidi.
Akakana mwanamke kanazubazuba, isa kuno baba, nimetoka kwenye makaa ya mawe, unataka shilingi ngapi? Mume wako mwenyewe anakuvalisha nguo hizi zimechakaa, hazifai. Njoo, unataka wax? Ziko wax, wengine wanasema za 30,000, mimi nitakununulia za 80. Ukusiere kusuiga kote bwana roi babonile, wamenionea mimi, mke wangu nilimgharamia, nilipa. Sikiliza, mwanzilishi wa ndoa unatakiwa umruhusu kwenye maisha yako ya kwamba Mungu aingilie kati, lakini bila ya hivyo utakaa kwenye mateso, utakaa kwenye maumivu. Na ndio maana wengine wamewekewa mpaka limbwata. Baba mzima sabuni, baba, unasemaje? Njoo, unataka nifanyeje? Umekuwa ni punga fuata upepo. Kokote unapoambia wewe ni kufuata tu, umelishwa mpaka limbwata. Lakini ni heri ambao wamempokea Bwana Yesu, ni heri ambao wamekaa ndani ya Yesu, maana kwake kuna salama, kwake kuna uzima, kwake kuna amani, kwake kuna ukombozi, kwake kuna baraka. Hata kama watu watakusanyana, si kwa shauri la Mungu, hawa watu wataanguka wote. Haleluya kanisa, tusimame. Na matendo yao yamo gizani, nao husema ni nani atuonaye, ni nani atujuaye? Balipo abandu abufise imbombo syabo kange nukubombera mungisi umbirikise fijo ukamanye Kiswahili. Balipo bambi kuomba imbombo mungisi kange nukuti jojwani ujo kutubona, jojwani ujo tumenye. Hey, leki alukuti abantu abo bikubarabusi imbombo. Nisikilize, majira tulio nayo, kanisa la Mungu linamhitaji Mungu kuliko kawaida. Linahitaji watu ambao wamejikubali, wameamua kumfuata Kristo wakimaanisha, na sio kwa kufuatafuata tu kama kawaida za ulimwengu. Ni watu ambao wamejikana kwenye nafsi zao, ni watu ambao wameamua kukata shauri na kumwambia Yesu, nataka nitembee na wewe kwenye maisha yangu. Yesu, nataka uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, iwe ni kwenye ujana wangu. Inawezekana yako mambo mengi niliyakatia tamaa, inawezekana wakati mwingine nilikata tamaa, nimeitwa majina mengi, nimedharauliwa vya kutosha. Wakati mwingine inawezekana hata ndugu zangu wamenitenga. Wakati mwingine hata nikikaa najihurumia mwenyewe ya kwamba ni nani anaweza kunitoa hapa. Umeitwa majina mengi. Inawezekana wewe ni kijana wa kiume, hauna furaha tena, unaona kabisa kuna dhambi haiwezi kukuachia. Sikiliza, yupo Yesu anayekata kiu ya dhambi yoyote. Sikiliza, dhambi ni uasi na dhambi inaleta mateso. Dhambi huleta laana kwenye maisha. Na ndio maana unaweza ukaona ziko familia zingine, unaweza ukakuta dhambi kwa sababu ilipita kwa mama yake imeleta mateso mpaka kwa watoto, imeleta mateso mpaka kwa vijukuu. Ni nani atakayekusaidia? Ni lazima umwamini Kristo. Ni lazima usarende kwa Yesu ya kwamba Yesu, ninarudi kwako. Yesu, ninasogea kwako. Inawezekana yako mambo nimeyafanya kwa siri, hakuna anayejua, hakuna anayejua, hakuna anayejua, lakini wewe Mungu unajua, wewe Mungu unaona, unaona kila